Ikiwa na zenyewe siku ambazo zimesalia kuelekea kwenye usajili mkubwa ni chache, yani zimebaki siku chache sana mpaka kufikia hiyo siku ama wakati ambao dirisha litapofunguliwa ni zimebaki siku chache sana. Vuguvugu la baadhi ya wachezaji ambao wa timu kubwa Tanzania, nazungumzia Simba pamoja na Yanga, yani watakaosajiliwa, zimeendelea kuingia kwenye headlines za Dream Online TV na tumezinasa na nipo nazo hapa, na ambako Mohamed Dewji ambaye jana kwa hakika ilikuwa siku yake nzuri ya kuzaliwa na kumbukumbu ya miaka kadhaa iliyopita akiwa anakumbuka kuweza kuzaliwa. Licha ya hivyo ni kwamba ameahidi kwamba kwa kiasi na gharama yoyote ya wachezaji watakaohitajika na mahususi kabisa kutoka kwa Justin Shonga pamoja na Walter Bwalya, yuko tayari kutoa kitita cha fedha ambazo atakuwa anahitaji wachezaji hao ili kuweza kutimiza matakwa ama ile kiu ya watu wengi wanatamani kuiona na Simba hiyo ambayo watu wengi wanatamani kuishuhudia kwenye klabu bingwa barani Afrika. Licha ya kwamba sasa hivi tujue vizuri kwamba tunatakiwa kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya corona, lakini kuhusiana na tetesi za soka bado zimeendelea kuwa kwenye headlines za 255 kwa hapa Tanzania, kwa sababu jinsi na namna ambavyo baadhi ya watu wameendelea kuzungumza kuhusiana na baadhi ya wachezaji lakini aina ya wachezaji ambao Simba anatakiwa kuwasajili wamekuwa wakitajwa Justin Shonga pamoja na Walter Bwalya. Walter Bwalya ameanza kutajwa kuanzia msimu wa 2017 na 18 mpaka leo ni 2019 pamoja na 20, yani kwenye msimu huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kupitia dirisha hili kubwa sasa hivi bosi mwenyewe anaahidi kwamba kitatoka kitita chochote cha fedha ambacho kitakuwa kikihitajika kuweza kuona wepesi wa kuwaleta hawa wachezaji wawili ambao wanatajwa, Shonga na mwenzake Walter Bwalya, ambako Shonga imeanza kueleweka sasa hivi Simba dili lake Deokanda anatajwa kuhusika pia kwenye hilo dili kuweza kulikamilisha na mengine mbalimbali, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo yameweza kuwa, kwa sababu inafahamika vizuri kwamba Simba wameonyesha nia ya dhati kabisa kumhitaji Shonga kuanzia muda mrefu, wamekuwa wakitajwa tangu muda sana, lakini Walter Bwalya pia ndiye amekuwa akitajwa tangu kuanza kwa tetesi hizi ni muda, na kudhibitisha hilo ni kwamba tayari uongozi umeonyesha nia ya dhati ya kutimiza kile ambacho ripoti ya mwalimu imeweza kuingia kwenye rada zao, na ni moja kati ya wachezaji ambao mwalimu ameweza kuhitaji. Lakini kumbukwe Shonga ni miongoni mwa wachezaji ambao alicheza chini ya Sven van Broek, kwa hiyo anamfahamu vizuri kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni wakati mzuri pia naye kuja kucheza tena na kocha wake huyo wa zamani. Licha ya hivyo, tetesi hizi zinatupeleka moja kwa moja hadi kuja kuona umuhimu zaidi wa kile ambacho kimetajwa kwenye ripoti, lakini hili ambalo limekuwa ni kama response au mapokeo kutoka kwa kiongozi, namzungumzia Mohamed Dewji, kwa namna ambavyo ameconfirm na kudai atakapoletewa tu majina hayo na gharama zake, kitakachokuwa kinatakiwa kufanyika itakuwa ni kulipa fedha ambayo itakuwa ni kuweza kumalizana nao ama kutoa kiasi cha fedha ambazo watakuwa wakikihitaji, kwa sababu yatakuwa ndo maafikiano na uongozi umekubaliana kuweza kuwapata kwa kiasi hicho. Kwa hiyo yatakuwa ni kazi yake ni kumaliza tu mpunga na kuweza kuwasilisha watu mkataba ule ambao watakuwa wamependekezwa na uongozi pamoja na nafasi mbalimbali ambazo zimeendelea kuwepo kadiri ya siku ambavyo zinasonga. Nikumbukwe mwezi unaofuata tu, yani June, ndio utakaokuwa mwezi wa kuonesha nini na nani ambaye anaweza kampata nani, kwa maana kwamba kumekuwa na ushindani wa baadhi ya wachezaji hao ambao wamekuwa wakitajwa, na imekuwa ni kawaida kwa Tanzania kwa hizi timu za Simba na Yanga kuweza kutundishiana misuli pale inapofikia kwenye swala la usajili, na hili lilitokea pia kwenye dirisha dogo la usajili mara baada ya kutukia kwenye lile tukio la kuhusishwa kwa mchezaji Luis Miquissone kwa timu zote hizo mbili, na kwanza walianza Yanga na mara baada ya hapo kaja kawini hilo dili ama wakalifanikisha hilo dili Simba Sports Club, ambao wenyewe pia waliweza kulifanikisha swala hilo, ikiwa ni mara baada ya kuona namna na jinsi ambavyo mambo yameweza kuwa, kwa maana kwamba nani ambaye alistahili kumpata ndiye aliyeweza kumpata. Kwa hiyo kwenye hili pia kumekuwa na ushindani wa aina yake, kwa sababu timu zote hizi zinaonyesha nia ya dhati ya kuweza kuhitaji ama kuwahitaji wachezaji hawa, na atakayefanikisha nadhani mwenye kisu kikali, na mwenye kisu kikali ndiye atakayekula nyama. Hili liko wazi na mara zote limekuwa wazi kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo sote tunafahamu fika kwamba hakuna wala haiwezekani kwa yeyote yule kuweza kutengeneza uhusiano baina ya kile kinachohitajika na kile kitakachopatikana, kwa maana kwamba kwa namna wanavyohitaji wachezaji hawa, na bosi mwenyewe ameshathibitisha kwamba anachosubiri ni ripoti tu kutoka kwao, na yeye ni kusign na kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea kadiri ambavyo yamepangwa. Ni moja ya vitu pia ambavyo sote tunasubiri kuona kwamba ni kipi kitakachofanikisha. Justin Shonga msimu ambao amechezea Orlando Pirates mechi 11, hana goli wala asisti tangu ajiunge na Orlando Pirates mwaka 2017. Amecheza michezo 77 na kufunga magoli 16 huku akitoa asisti 16. Vipi, anafaa kusajiliwa na Simba kwa rekodi hizo? Na unaweza pia tukajadili kwa pamoja sasa tukaona namna gani ya kuweza kufikia mwafaka na makubaliano juu ya hilo, ili kujua ni mchezaji gani ambaye Simba anastahili kumsajili. Kwa mtazamo wako pia una nafasi hiyo kuweza kuona namna na jinsi ambavyo mambo yanaweza kuwa, ikiwa ni mara baada pia ya kuangalia kile ambacho ni mahitajio, kile ambacho ni matarajio na kile ambacho ni dhamira ya timu kuweza kufanya usajili wa mchezaji fulani husika kuendana na jinsi ambavyo matakwa na maelekezo yao yameweza kuingia huko, kwa sababu lazima madhanio ya reach ama kukutana moja kwa moja kabisa na jinsi ambavyo kila kitu kimekwenda, kwa sababu mahesabu ambayo Simba wanayapiga sasa hivi ni kupata mchezaji atakaweza kuwapa matokeo. Kwa maana matokeo maana yake ni kureach kwenye kile ambacho wanakifikiria ama kufikia kwenye kile wanachokifikiria, hasa kwenye mechi michuano ya kimataifa, lakini pia kuweza kufikia yale matarajio, kwa maana tutamsajili mshambuliaji ambaye atakuja kusaidizana kina Kagera, lakini atakayekuwa hatari zaidi na atakayetengeneza ama kupata nafasi ama kufunga nafasi nyingi zaidi kuendana na kipindi hichi ambacho wenyewe binafsi wanatarajia kuweza kufanya maajabu kwenye klabu bingwa barani Afrika, sababu Tanzania wameweza kupamudu, unaweza ukaliona hilo, na kwa kiasi kikubwa wamepamudu kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo wameweza kufanikiwa, kwa sababu mpaka sasa hivi ndio vinara pamoja na ligi kuweza kusimama, kwa maana kwamba wamecheza michezo 28, wana alama 71, ikiwa ni zaidi ya timu yoyote ile sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na kuhitaji kwa wachezaji hawa kina Justin Shonga na Walter Bwalya, ambaye natamani kuona kidogo zile statistics zao hapa, kwa maana kwamba kuangalia records za Bwalya, lakini pia kuangalia records za mchezaji kama Shonga. Nimeweza kuletea kidogo tu kuhusiana na namna ambavyo Bwalya na Shonga wanahitajika kwa kasi kubwa, ambacho yeye anakisubiri sasa hivi Mohamed Dewji ni kuletewa tu ile ripoti ili kuweza kuconfirm ama kufikia ile makubaliano. Walter Bwalya yeye amezaliwa Mei 5 mwaka 1995, kwa hiyo ana miaka takriban 25. Amezaliwa Zambia, ana urefu wa mita 1.80, yani 2 kasoro. Anacheza eneo la mshambuliaji wa kati, yani ile typical nambari 9 kabisa wa asili. Huko aliko ambako anacheza El Gouna, Walter Bwalya anavaa jezi nambari 11. Inaonyesha amesaini mkataba mpaka mwaka 2022 tarehe 30 mwezi wa 6 ndio mkataba wake utakapo expire ama utakapofikia ukingoni ama mwisho. Kwenye msimu wa 2019 na 20 games ama michezo aliyocheza ni 15, ana kadi ya njano moja, magoli anayo matatu, lakini assist hana hata moja. Ameanza kwa asilimia 11 kwenye Michezo alicheza kwa asilimia 26 hiyo, lakini kwa uwezekano wa kufunga alikuwa na asilimia 20. Ni mchezaji ambaye ni central forward, ni kwamba anacheza kunako eneo lile la mshambuliaji wa katikati. Amecheza Nkana the Red Devils wakati alipokuja Tanzania, lakini kwa sasa yuko El Gouna ambako ndiko alikokwenda kwa sasa hivi, na mambo ndivyo yanavyoangaliwa. Lakini agent wake kwamba yule wakala wake anaitwa Shengil Sport Consulting, chini ya hiyo ni kampuni Shengil Sports Consulting Group. Kionekana mguu anaotumia mara nyingi ni mguu wake wa kushoto. Kwa hiyo nadhani nimewalau kukufungulia kidogo kuhusiana na Walter Bwalya, ambako ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa kwa muda mrefu kwa kiasi kikubwa kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa sasa hivi dili limefikia patamu, kwa sababu yeye pamoja na mwenzake Shonga, anachokisema Mohamed Dewji ni kwamba itakapokuja tu mezani kwamba ameshakamilisha, yeye atakachokuwa anakifanya ni kuweza kulipa ama kufanya hizo confirmation za mwisho kabisa ili kuona namna gani ya kuweza kukamilisha dili hilo ambalo kwa muda mrefu limekuwepo likitajwa, ambako aliyekuwa, kwa sababu ndiye alikuwa striker namba 1 wa Nkana the Red Devils, namzungumzia Walter Bwalya, amekuwa ama alikuwa kwenye rada, ameweka wazi kwamba yeye amepokea ofa nyingi sana na mchezaji huyo mwenye asili ya DR Congo amesema kwamba bado yupo kwenye majadiliano ambayo yanakwenda vizuri, huenda wakamilisha muda wowote. Mchezaji huyo ambaye pia ni mara ya kwanza kuitaja Simba kwenye mahojiano yake amesema kwamba viongozi wekundu hao wa Msimbazi wameonyesha ofa ambayo inamshawishi kama ilivyo pia kwa Sifans klabu nyingine za Afrika ya Kaskazini. Striker huyo ambaye amecheza timu moja na beki, alicheza timu moja na beki wa zamani wa Simba na Yanga Hassan Kesi Ramadhan amesema Simba wamenipa ofa ya majadiliano yanaendelea vizuri, lakini habari za hakika ambazo tumezipokea pia sisi ni kwamba Simba itamlipa mshahara wa shilingi milioni 9 kila mwezi kwa dau lake la uhamisho. Ni nono kweli kweli. Mkataba wa Bwalya na Nkana the Red Devils ambao ulikuwa unaonyesha kumalizika mwaka 2021 alitolewa kwa mkopo na ulikuwa na kipengele cha akipata muda wowote anaweza kuondoka. Simba mpaka sasa wanapambana kuweza kuhakikisha kwamba wanapata hiyo deal, lakini Mohamed Dewji mwenyewe tayari ameshakwisha kuonyesha nia ya kutoa fedha ambazo watakubaliana tayari na mambo yatakavyokuwa. Tutaendelea kukuletea pia kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha una subscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kuwa nasi moja kwa moja katika taarifa zetu mbalimbali za kujadili taarifa zenye uchambuzi, maelezo, habari pamoja na taarifa kwa undani.